Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake wanne akiwemo Silvester Wenceslaus Nyengu, John Odemba Aweyo, Nathan John Msuya na Antero Boniface Asei, mshtakiwa namba 5 ambaye hata hivyo hakuweza kufika mahakamani hapo. Hii leo Juni mosi 2022 wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi kwa mara ya kwanza na kusomewa kesi ya uhujumu uchumi yenye mashtaka 7 yakiwemo kuongoza genge la uhalifu pamoja na kujihusisha na vitendo vya rushwa ya shilingi milioni 30 kutoka kwa Alex Elbarik Swai na matumizi mabaya ya madaraka. Akisoma hati ya mashtaka, mwendesha mashtaka wa serikali Tumaini Kweka anaendesha jopo la mawakili watatu wa serikali mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Moshi Salome Mshasha amedai shtaka la kwanza ni la kuongoza genge la uhalifu linalowahusu washtakiwa wote ambalo wanadaiwa kulitenda mwezi Februari mwaka jana huko wilayani Hai. Shtaka la pili linamhusu Sabaya mnamo Februari 22, 2021 huko wilayani Hai alishawishi na kuomba rushwa ya shilingi milioni 30 kutoka kwa Godbless Swai kama kishawishi cha kuzuia taarifa za uchunguzi za ukwepaji kodi. Shtaka la tatu na la nne linawahusu mshtakiwa namba 2, 3, 4 na 5 ambao ni kusaidia kutendeka kwa jinai kwamba tarehe 22 mwezi wa pili 2021 huko wilayani Hai walimsaidia Sabaya kuweza kushawishi na kujipatia manufaa yasiyostahili ya shilingi milioni 30 kutoka kwa Alex Swai. Shtaka la nne linamhusu Sabaya ambalo ni kutumia nafasi yake kama mkuu wa wilaya na kunajisi nafasi yake, ambapo alianzisha mashtaka dhidi ya Alex Swai kuwa amekwepa kodi na kujipatia shilingi milioni 30 kwa manufaa yake na wenzake. Shtaka la mwisho ni la utakatishaji fedha ambalo linawahusu washtakiwa wote kwa pamoja, ambapo mnamo tarehe 22 mwezi wa pili 2021 washtakiwa kwa pamoja na kwa nia moja walijipatia shilingi milioni 30 huku wakijua fedha hizo ni zao la uhalifu. Hata hivyo, wakili wa utetezi Helen Mahuna amesema mwenendo mzima wa shauri hilo hauko sawa kwa kile walichodai mahakama ya hakimu mkazi Arusha haikutoa kibali kwa wateja wake kusafirishwa kutoka gereza la Kisongo Arusha na kuletwa Moshi na kuiomba mahakama hiyo kutenda haki. Akijibu hoja ya mwendesha mashtaka wa serikali Tumaini Kweka ameiomba mahakama hiyo kutupilia mbali hoja hizo akidai hazina mashiko na hazina miguu ya kusimama kisheria kwani taratibu zote za kimahakama zimefuatwa. Akitoa uamuzi mdogo juu ya mapingamizi hayo, hakimu Mshasha amesema hakuna kifungu cha sheria kinacholazimisha mahakama hiyo kuomba kibali kutoka mahakama ya hakimu mkazi Arusha na kutupilia mbali hoja za upande wa utetezi kwa sababu jadala la kesi hiyo inayowakabili watuhumiwa hao mkoani Kilimanjaro lilifunguliwa tarehe 30 mwezi wa 5 2022 ni tofauti na kesi inayoendeshwa mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Awali msafara huo uliokuwa ukitokea katika gereza la Karanga mkoani Kilimanjaro na kufika katika viunga vya mahakama hiyo, mtuhumiwa na wenzake walifikishwa mahakamani hapo chini ya ulinzi wa jeshi la polisi, lakini pia washtakiwa wote hawakutakiwa kujibu chochote katika mahakama hiyo kwa kuwa mashtaka yao ni ya uhujumu uchumi na mahakama hiyo haina mamlaka kisheria kusikiliza shauri hilo. Hivyo wamerudishwa rumande gereza la Karanga hadi Juni 7 mwaka huu shauri hilo litakapotajwa tena.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.